Bana, katika zile story kubwa ambazo nimekuandalia leo kwenye E News ya EastAfricaTV, naanza na Quick Rocka, Switcher Baba ambaye ni mmiliki wa Switcher Records. Quick Rocka anazungumza basically ni baada ya kuwa na minongono mingi online kwamba maproducer wengi, watayarishaji wengi ambao walikuja kwenye studio za Quick Rocka wanaondoka, wengine wanaondoka mapema zaidi, hata wamalizi mwaka mmoja wanasepa. Well, kupitia E News ya EastAfricaTV, Quick Rocka amezungumza na kusema kwamba studio zake ni kama chuo, watu wanakuja pale wanajifunza, wanafanya kazi kali, alafu wanasepa, na wakiondoka waendelea kuwa na maendeleo zaidi. Lakini pia amesema kwamba ana mahesabu yote ya kiasi cha pesa ambacho ametengeneza, ngoma ambazo ametengeneza pale na jinsi ambavyo amelipwa, so hajawahi kumtapeli mtu.
Ya kwetu siyasonge milele, oh, I. 'Cause I know that you need me, girl. You wanna be with me, girl.
Pale ni chuo, university.
Unasema?
Pale Msingewajua bila, I mean bila Switch, si ndio? Kwa hiyo inabidi apite aje mwingine. Mimi I don't siwafungi. Yaani wewe unaweza ukaenda popote muda wowote ukafanya chochote. Mimi as long as I know my target zangu ni nini, najua nataka kuelekea wapi na napoelekea naenda bado sijasimama. Kwa hiyo I'm talented, Mungu kanibariki akili na uwezo wa kufanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo I keep on moving.
Kwa hiyo hakuna producer ambaye alishatoka pale akaiumbisha Switch.
No, because Switch ndio imewatoa. That's hapo ndo ulipotoka. Unapayumbishaje ulipotoka?
Si ameondoka afu alikuwa ana make hit kubwa.
No, hits bado zipo zinatoka, kuna maproducer wengine.
Na ile sentence kwamba unawanyonya maproducer, unawatumia kiasi kwamba wanakimbia.
Nadhani hiyo ni inabidi siku tukae mjadala kwenye meza na maproducer wote ambao wamekupita Switch ili tuifungue hiyo, yani kinamna gani. Unajua mimi na daftari langu. Ukitaka kufungua hilo daftari sasa kukuta liomo humo ndani heavy. Yeah, kwa hiyo nadhani ni kitu cha kudiscuss. Mimi niko very open minded, yeah. Kwamba hivyo poa, let's sit tuongee, wapi?
Hilo daftari linawahusu maproducer.
Kila mtu.
Jinsi ambavyo mlikuwa mnalipa.
Hata wewe unakujaga Switch. Jina lako lipo ba. Hivyo yani.
Kwa hiyo kinachokufanya wewe kwamba wakimbie kimbie ni kwamba kile ni chuo.
That's where you groom, unakuwa, nenda. Go be better somewhere else. Mimi sina tatizo nao, wanakuja pale pale ni nyumbani.
Hauna tatizo nao wote walioondoka.
Hata wasanii ambao nilikuwa nafanya nao kazi OMG bado they still come at Switch. Kama leo nimekuja kwenye event hapa, nimekuja na Lunya na nani na Salmin, but they're not so wasanii wangu.
Umba. Kaka anawajali vijana wenzie.
Ni aje baba? Moni, unaona? Yaani ni familia, umeelewa? Kwa hiyo sinaga ugomvi na watu, sinaga matatizo na watu.
Na hata maneno yanayosemwa nje kwamba unawanyonya hayakushtui.
Mimi nishtuke nini na nyonya nini?
Wakati daftari lipo.
Lakini pia amezungumza baada ya watu wengi kumuona kama Bongo Flava superstar, kama rap superstar, alafu pia anaigiza na kwenye uigizaji kama anajishusha. Anasema no, kwenye filamu na maigizo yeye ndo kwanza ni underground, ndo kwanza anaanza kuchipukia, anajiona ni mdogo sana mbele ya kamera.
Maneno ya usumu sisikize, ooh, yanaumiza roho. I know you love me, love me, love me, love me, love me, baby, me know that.
Sijawahi kufanya movie nyingi, unajua. Kwa hiyo kwa sasa hivi nilipo najiona bado nahitaji kukua. I need to work na wasanii tofauti tofauti ili cause unapocheza na mtu ambaye ni either kakuzidi au kakutangulia, kuna vitu unajifunza na automatically mnaweza mkasync na kwa hiyo wananifanya mimi nakuwa na nakuwa better zaidi. Kwa hiyo natamani kuendelea kucheza na wasanii wakubwa wa filamu wa Tanzania ambao wanajulikana na wachanga ambao kama sisi ambao ndo tunatoka, ili tuweze kukua. Na kitu kingine na wish kuja kufanya movie yangu mwenyewe. I don't know when, lakini I hope someday nitaweza kufanya movie yangu na nitatoa, watu wataona kile ambacho mimi naweza kufanya binafsi, ukiachana na ile ambayo kama tupo kwenye series, maanake ni watu wengi na vitu kama hizo. Kuna
Unataka kuniambia kwamba unapokuwa star kwenye music, ukiingia kwenye Bongo Movie unarudi kuwa underground?
mimi ni msanii mpya wa maigizo.
Kwa hiyo unataka kuniambia ustar wako kwenye Bongo Flava hauhusiani na maigizo?
Mimi siuhusishi.
Nikihusisha nitajichukulia ni msanii mkubwa tayari, lakini kwa upande wa filamu nahitaji kukua bado, nahitaji kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo najichukulia kama ni msanii mdogo na ni msanii mchanga wa maigizo, ndo kwanza naanza. Kwa hiyo inanipa mi moyo zaidi wa kufanya kazi nyingi zaidi, wa kujifunza kutoka kwa watu waliotangulia na vitu kama hizo.
Watasema